Mikono yangu ninainua, mikono yangu ninainua, unapogusa wengine waamini. Mikono yangu, mikono yangu ninainua, inua mikono yako juu, mikono yangu ninainua, unapogusa wengine nami Bwana, nami mikono yangu ninainua, Yesu, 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 unapogusa wengine nami mikono yangu ninainua, ninainua Baba, yangu ninainua, unapogusa nami niguse. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, asante, asante kwa kunitetea kunitetea wiki nzima, wiki nzima. Asante, asante kwa kunipigania. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, umeniepusha na mambo mengi, na mambo mengi. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ninaliinua jina lako na kulitukuza. Tazama muda huu niko hapa, nina haja nawe, nina haja nawe, ninaomba mguso wako wa kipekee usinipite Bwana. Ibada ya leo, kutana na mahitaji yangu, kutana na mahitaji yangu, usinipite Bwana. Ibada ya leo, kutana na mahitaji yangu. Asante Bwana, ninaomba unibariki, ninaomba unibariki. Niko hapa, niko hapa, ninaomba unibariki, ninaomba uniokoe, ninaomba unitoe kwenye kila kifungo cha adui. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Sema power, sema power, sema power, sema fire, sema fire, sema hali yoyote iliyonishikilia, inaiachia kwa jina la Yesu. Leo nitaondoka na majibu yangu, hakuna adui atakayezuia majibu yangu kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na uwepo wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Amen.
Watu wengi hawatembei kwenye mwendo ambao Mungu ametaka watembee. Na ndio sababu watu wengi wamechelewa kuyafikia mafanikio. Na hii ndio imekuwa sababu ya maumivu mengi ndani ya mioyo ya watu. Kuna mwendo ambao Mungu alimuumbia mtu, na baada ya kuzaliwa mtu huyu kuna janja janja ilifanyika, mtu huyu akapewa mwendo ambao sio wa kwake. Laiti mtu huyu angeishi kwenye mwendo wake, akiwa na miaka 25 alikuwa amejenga, alikuwa na nyumba, alikuwa na gari, alikuwa na ofisi, alikuwa anaweza kusomesha watoto shule hata kama ada ni milioni 2. Nikawa namuuliza Mungu, inakuwaje? Akaniambia hivi, hakuna kitu kibaya kwa mtu mwenye kusudi la Mungu ndani kama kuibiwa mwendo wa kulitimiza kusudi. Na ndio sababu watu wengi wana maono. Watu wengi kuna namna wanataka kuwa, lakini hawawi kwa Umechukuliwa, umepewa mwendo wa kurithi. Ulipozaliwa wakati wewe hujitambui, aidha baba na mama hawakujua namna ya kukulinda kwa maombi. Watu walikuja kukubeba, watu walileta zawadi, wakachukua mwendo uliotakiwa kuwa nao, kwa sababu Biblia inasema shetani kwa sababu ni roho anaweza kutafsiri miaka 20 ya mtu baadaye. Kwa vita yako haijaanza hapo unapotafutia. Vita yako imeanza kule ulikoanzia. Siku unaokuja tu duniani ni kama wale mamajusi walioiona nyota ya Yesu Kristo wakasema yuko wapi aliyezaliwa? Unaona Herode akatuma watu, lengo ni nini? Amuharibie mwendo wa kuja kuukomboa ulimwengu, mwendo wa kurithi. Sasa kuna watu kila unachofanya hauwezi ukafanikiwa, na hii sio kitu kigeni. Ukija kwenye ukoo wako, ukiangalia kwenye familia yako, kama sio ni tabia ya shangazi, basi ni tabia ya mamdogo. Kama sio tabia ya mamdogo, basi ni tabia ya mjomba. Kama sio tabia ya mjomba, basi ni tabia ya mamdogo. Mwendo wa kurithi. Na watu wengi waliokufa mapema walihangaika ili watafute mwendo walioumbiwa. Waliposhindwa kuupata mwendo wao, walitafuta waganga wa kienyeji. Wakaona mbona haya sio maisha yetu? Mbona kama hiki tunachokiishi sio cha kwetu? Mbona nguvu ninazo? Mbona uwezo ninao? Mbona naweza kufanya chochote? Adui aliwapiga watu hawa tangu mwanzo. Wakati wao wanahangaika mahali walipo, adui alishawaharibu mahali walikotokea. Mwendo wa kurithi. Nilikuwa naangalia familia moja, mama ameachika. Alipoachika mama alichukulia kawaida, labda ni makosa tu yametokea ndani ya ndoa. Mtoto wake wa kwanza wa kike akaachika. Alipoachika na yule akajua labda tu ni shida, wanaweza wakapatana. Mwingine tena akaachika, mwingine tena akaachika. Alikuja kushtuka wameachika watoto wanne. Ndiye anakuja kushtuka, hii mbona kama sio hali ya kawaida. Wakati wale watoto wanazaliwa, kuna mtu alitamka kitu ya kwamba hawa hawawezi kuolewa, watazalia nyumbani. Na hata kama watapambana wakaolewa, lazima warudi mahali ambapo tumetaka wawe. Mwendo wa kurithi. Haleluya. Na kwa nini nasema mwendo wa kurithi? Watu wanapokufa kwenye ukoo wako, aidha ni mtu aliyebeba maagano, roho ile huwa haifi. Ile roho inatafuta mtu mwingine, kwa sababu roho inafanya kazi na mwili. Wakati watu wanalia msibani, ile roho inatafuta wapi niingie. Na ubaya kiroho, akiharibiwa mtu mmoja, imeharibiwa familia nzima. Na hii roho huwa inawinda wale mashujaa ambao wanataka kuleta mapinduzi kwenye familia. Kwa hiyo wakati watu wako msibani wanalia, wamepoteza mwelekeo, hii roho inaingia kwa mtu mmoja ambaye ataharibu wengi tena, ambaye anaweza akategemewa. Mwendo wa kurithi. Mwambie jirani yako leo utatoka. Mwambie leo utatoka. Kama unafikiri hichi ninachokisema unaweza ukashindwa kukiamini, angalia mara nyingi watu wote wenye watoto nje, waliozaa nje, hawakuanza wao. Aidha utakuta ni baba na watoto nje, na wao utakuta wamezaa nje, na watoto wao watazaa nje. Na watu wote wanaotoa mimba hawakuanza wao. Kuna mtu alitoa mimba akawa mlango. Kwa hiyo roho ya uharibifu ikawa inaua mashujaa ndani ya huo ukoo. Mwendo wa kurithi. Nimesema hakuna maumivu makubwa kama unauona uwezo ndani yako alafu uwezo hauwezi kuleta matokeo. Hakuna maumivu makubwa kama unaona mimi sio mtu wa kupanga, alafu uwezo wa kujenga unao, alafu uwezo hauwezi kuleta matokeo. Mungu akaona niambia kitu cha ajabu. Shetani hazuii bidii ya mtu. Bidii atakuachia, anazuia matokeo. Kinachowazeesha watu, watu wanazeeka haraka ni kwa sababu wanatumia bidii, adui anazuia matokeo. Kila unapotumia bidii, mwili unachoka. Kila unapojituma, mwili unachoka. Kwa hiyo wakizuia matokeo, wamezuia baraka yako, wamezuia usifanikiwe. Lakini maisha yetu kiroho yamekamatwa kijijini. Ndio sababu kuna mtu umezaliwa Ukinga, hujawahi kwenda Ukinga, lakini kwenye ndoto unafika Ukinga. Kuna mtu umezaliwa Mwanza, hujawahi kwenda Mwanza, hujawahi kwenda nyumbani kijijini, ulijikuta baba yuko Mwanza, lakini kiroho unaota huko Mwanza. Kwa ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni eneo ambalo ulimwengu wa mwili unaweza ukasafiri masaa 6, lakini ulimwengu wa roho mtu anaweza kukufikia sekunde moja. Mwendo wa kurithi. Uanze kufanyaje? Kuelewa madhara ya mwendo wa kurithi. Bwana apewe sifa. Nitaanza na habari ya Ibrahim na wakina mama. Unapojifungua mtoto, kabla mkono wowote haujabeba mtoto huyo, unatakiwa kujua usipoweka mamlaka ya ulinzi, unaweza ukapokea sukari ya shilingi 3000 alafu kama umempoteza mtoto anayetakiwa kukusaidia. Kuna zawadi huwa zinakuja zimeambatana na matatizo. Kuna zawadi huwa zinakuja zinabadilishana nyota ya mtoto. Wewe unapopokea 10,000, kuna nyota inatoka ya mtoto. Sasa kwa sababu watu hawaoni rohoni, wanahangaika katika mwili. Mkielewa hiki, wote ambao ni wajawazito mahali hapa mnaenda kujifungua, hao watoto wakawe mashujaa, kwa sababu mmeshaijua siri ya ulimwengu wa roho. Mkawazingira kwa maombi kwamba yeyote atakayeleta zawadi hawezi kubadilishana uwezo wa mtoto na zawadi anayoleta. Na leo tutaomba hapa, mtaona vitu vya ajabu vinatokea. Hata ninyi wenye watoto ambao hamkuelewa, leo tutafanya urejesho. Kuna kitu mtakiona. Kuna kitu mtakiona. Kuna kitu mtakiona. Bwana asifiwe. Tusome Mwanzo 12. 12 anzia ule mstari wa 10.
Biblia inasema, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Ndiyo. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Abrahamu akashuka Misri,
Abraham akashuka Misri, akakaa huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
akakaa huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. 11. Ikawa alipokuwa karibu
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri,
kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe,
akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa huyu mwanamke mzuri wa uso.
tazama, najua ya kuwa huyu mwanamke mzuri wa uso. 12.
12.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe, mimi na wewe watakuacha hai.
watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe, watakuacha hai. 13.
3.
Tafadhali useme wewe, huu ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
Tafadhali useme wewe, huyu ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
14.
14.
Basi ikawa Abrahamu alipofika
Basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri.
Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri
Weka nukta hapo, utaendelea.
mzuri sana.
Baada ya njaa kutokea, Ibrahim alikuwa anasafiri na mke wake. Alifika eneo ambalo anaona kabisa naweza kufa kwa sababu ya mapenzi, naweza kuuawa kwa sababu ya mapenzi. Akamwambia yule mwanamke, wakikuuliza useme mimi ni ndugu yako, kwa sababu ya uzuri wako mimi naweza kupotea, kwa sababu ya uzuri wako mimi naweza kufa.
Amen.
Kwa naomba mimi nisife kwa ajili yako na wewe uishi kwa ajili yako. Kwa alikuwa tayari kumpoteza mke akalale na mfalme ili yeye awe salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kwa kina ili uelewe. Nimekuleta kwenye eneo la mapenzi. Eneo la mapenzi. Ibrahim alichokifanya, huyo mfalme alipomchukua mke wa Ibrahim, alipolala naye, Mungu alitokea usiku akamwambia usifanye chochote. Kwa hiyo walilala mpaka asubuhi na hakuna kilichofanyika. Yule mfalme alipotoka alienda kumlaumu Ibrahim. Kwa nini uliniambia kwamba huyu ni dada yako na ili hali ni mke wako? Akasema mimi nalijua mahali hapa hakuna hofu ya Mungu, kwa hiyo mngeniua. Sasa utavuta picha leo ni wangapi wanakufa kwa sababu ya mapenzi. Hicho sio kitu ambacho kimeanza leo, kuna msingi ulijengwa. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe Ibrahim, tunafahamu Alimzaa Isaka na nani? Na Ismail. Haleluya. Nini kinatokea kwa mtoto wake wa agano? Isaka alikuwa ni mtoto wa nini? Wa agano, tofauti na Ismail. Kwa madhara ya wazazi huwa yanaenda kwa mtoto ambaye ni agano. Nimekuambia mtoto mwenye nguvu ndiye anayewindwa, sio kila mtoto. Inawezekana hayo unayoyapitia ni kwa sababu wewe ni agano, ni mtoto wa agano, ulizaliwa kwa sababu ya ukombozi. Madhara ya wazazi, madhara ya baba, kuna vitu alifanya baba vimekuja mpaka kwako. Kwa nini? Kwa sababu lengo la shetani hataki kuona agano linatimia kwenye hiyo familia. Kwa nini shetani alimwacha Ismail akamuinda Isaka? Kwa sababu Isaka alikuwa ni mtoto wa nini? Wa agano. Ni mtoto ambaye alikuja, aliletwa ili alete mapinduzi, alete mabadiliko. Inawezekana unajichukulia kawaida, inawezekana unajiona ufai, lakini laiti Mungu angekuonyesha namna unavyofaa, ungeyashughulikia hayo mambo. Na kwa sababu hukujua, leo Mungu anataka ujue. Sasa Ibrahim, nataka nikuonyeshe alichokifanya, kwamba tukifika pale wewe useme mimi ni nani? Ni ndugu yako. Usiseme mimi ni mume wako, wataniua. Angalia kinachomkuta Isaka, mtoto wake wa agano. Na yeye akaja kupitia hali hiyo hiyo. Soma kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 9, mstari wa 6 mpaka 9. Mwanzo 26 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Nataka uelewe kuna vitu vya baba yako mzazi unatembea navyo kwa sababu kuna mapinduzi ulitakiwa uyafanye. Baba alipokosea, lile pigo lilipata uhalali mpaka kwako. Anasemaje Mwanzo
26:6.
26 kuanzia mstari wa 6?
Biblia inasema
Tunafahamu Ibrahim mwanaye wa agano alikuwa ni nani? Ni Isaka, si ndio? Sasa nataka ukompare, uangalie kilichotokea kwa Ibrahim na kinachokuja kumkuta Isaka. Ndio.
Isaka akakaa katika Gerari.
Isaka akakaa katika Gerari.
7. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkeo, akasema ni ndugu yangu
Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkeo, akasema ni ndugu yangu.
huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Watu wa nchi. Unapata kitu hapo. Ibrahim alisema mke wangu Sarai kwa sababu ni mzuri wa uso, wasije wakaniua. Alimwachia mfalme alale naye. Mungu aliingilia kati. Tatizo la Ibrahim linakuja kumkuta tena Isaka mwanaye, na yeye tena anasema kwa sababu ya Rebeka uzuri alionao, anamwambia watu kwa huyu sio mke wangu, ni ndugu yangu, wasije wakaniua kwa sababu ya uzuri wa uso wake. Sasa unavuta picha, maneno ya baba yalifanana na maneno ya nani? Sijui kama kuna Mlawi anaelewa, sijui kama unaanza kupata picha. Kwa hiyo baba angepatia, wewe ungepatia, kwa sababu baba alikosea, kwa sababu wewe ni mtoto wa agano, unapita kwenye makosa yale. Haikuwa jambo jepesi kwamba Ibrahim anaweza karudi kwa Isaka akamwambia, Bwana, nilitaka mamako alilala na mfalme kwa sababu mimi niliogopa wataniua. Inawezekana hakumwambia, lakini ulimwengu wa roho ile kauli ikawa imeunganika na mtoto wa agano. Unapata picha, unaanza kuelewa, unaanza kuelewa kwamba kauli ya baba inawezekana ikakutawala, kauli ya mzazi inawezekana ikakutawala. Kwa kama Ibrahim alisema hivi, Isaka naye anakuja kusema hivyo. Maana ulimwengu wa roho, chochote anachotamka mzazi kina uhalali kwa mtoto, na hakina uhalali kwa kila mtoto, ila kina uhalali kwa mtoto aliyebeba agano. Na dunia hii watu wengi wanaoteseka sio wale ambao hawana kusudi la Mungu. Watu wengi wanaoteseka ni wale waliobeba kusudi la Mungu. Ndio watu ambao wanaugua ndani. Yaani unaona kabisa inawezekana kuna dhambi unazifanya, iwe ni uzinzi, uasherati, iwe ni dhambi zozote, lakini baada ya kumaliza dhambi hiyo hutaki, unasema sitarudia, ila kwa sababu mzazi alifungua mlango unajikuta umerudia tena. Inawezekana kuna vitu ambavyo baba alifanya na mama na wewe umefanya, unasema sitafanya tena, kwa sababu shetani alifungua mlango, utajikuta unafanya tena.
Ulisi kamba mliounganishwa leo itakatika.
Amen.
Leo kila kamba uliounganishwa nayo itakuachia.
Amen. Yes.
Wewe unafikiri baba yako ameishi nyumba ya kupanga mpaka anazeeka, anakufa, hajajenga. Wewe unasema baba alikuwa mzembe. Sio uzembe. Alilisi mwendo wa kutokujenga. Inawezekana hata kama wewe leo utajenga, kuna wakati nyumba utauza kwa sababu ya matatizo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakupa maarifa. Ukielewa utakuwa na hasira. Kuna mtu mmoja alikuwa anakunywa sana pombe. Anakunywa sana pombe. Anakunywa mpaka analala kwenye mitaro. Nikaja kupata historia na ndugu yake mmoja ananiambia hata babu yake ndivyo alivyokuaga. Sasa kwa nini roho ya babu ije iishi kwako na babu alikufa? Na kikawaida hakuna mtu anapenda kunywa pombe akalala kwenye mitaro. Hayupo. Kikawaida hakuna mtu anapenda kutenda dhambi. Hayupo. Na ndio maana Mungu Yesu anasema ni mtu wa huzuni, ajuae sikitiko. Anawaona watu wanafanya vitu ambavyo hawakustahili, ila kuna roho ndani inawafanya wafanye. Na ndio sababu mtumishi mmoja kwenye Biblia akasema, yale niyapendayo siyafanya, ila yale nisiyoyapenda nayafanya. Na kwa sababu ni hivyo, sio mimi ninayetenda, ila ni ile roho inayokaa ndani yangu. Nilikuwa nawahubiria vijana fulani hapo chini stendi, nikamwambia hivi, mlevi yoyote, mtu wa ndani ndiye anayeamua matokeo ya nje. Mtu wa ndani. Yaani hapo wewe ulivyo kuna mtu wa ndani anaishi. Kwa ile roho ikiwa na kiu itafanya juu chini, itakuelekeza mahali utakakopata ofa, ili mradi yenyewe ikate kiu, mwili wako uteseke. Sio Wakristo mnanielewa?
Amen.
Nataka muwe na hasira na shetani. Kama walifanya mabaya, acha wafe na mabaya, alafu wewe uanze agano la mema. Haleluya. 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 Asante kwa utulivu huo, kwa sababu kuna kitu kinakuingia. Kuna kitu kinakuingia. Mtu yoyote anayeelewa hatachezea tena matope. Tumechezea matope, imetosha. Na sio sisi kwa hiari yetu, ila wametufanyisha hivyo vitu. Angalia maovu ya baba. Hata kama baba alikufa, ulipata nafasi ya kuikemea hiyo roho. Hata kama mama alikufa, ulipata nafasi ya kuikemea hiyo roho. Na kwa kadri unavyokumbuka mzazi aliyetoweka, ile roho inapata nguvu ya kuingiza utendaji ndani yako. Haleluya. Natamani soma Maombolezo 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi,
Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukia maovu yao.
hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa kama hawapo, wamekufa, amini maovu hayafi. Maovu ni roho. Unafikiri wewe ungependa kuyachukua maovu ya babako? Unapenda? Wewe unapenda kuyachukua maovu ya mamako? Unapenda? Manake wao wamekufa, ila maovu yanaishi. Hawapo, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Ninazungumza kwa jina la Yesu. Wewe unayenisikia na Tanzania nzima ambao wanafuatilia masomo haya, kama kuna roho ya kukutoa kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni ya shangazi ya mjomba, mume wako akakukumbuke kwa jina la Yesu. Akakumbuke kwamba sio wewe uliyetenda. Watu wanahukumiana kwa sababu hawajui nguvu ya agano. Ungeijua nguvu ya agano, ungerehemu kuliko kuhukumu. Bwana asifiwe. Watu wanauana kwa sababu hawajui nguvu ya agano. Ungeijua nguvu ya agano, ungesamehe kuliko kuhukumu. Watu wamefungwa jela kwa sababu serikali haiwezi kujua nguvu ya agano. Laiti wangejua nguvu ya agano, hawa watu, hakuna mtu anataka kuua, hakuna mtu anataka kuharibu, ila agano la uharibifu limefanya watu waharibu. Na ndio maana kimbilio kubwa ni kusikia neno la Mungu, sio kusikia neno la wakili au mtu yeyote. Leo Bwana akawafungue, leo Bwana akawafungue hizo hatua za kurithi zikawaachie.
Yes.
Nilikutana na mtu mmoja Akasema mchungaji, nasikitika sio kwa sababu nimetenda dhambi. Nikamwambia unasikitika kwa sababu gani? Akasema nasikitika kwa sababu nimenyimwa muda wa kuelezea ile dhambi namna nilivyoitenda. Na leo hii watu wamekosa nafasi ya kuielezea dhambi namna walivyotenda. Akaniambia kinachoniumiza sio kwa sababu nimetenda dhambi, ila wameninyima muda wa kunisikiliza. Laiti wangenisikiliza, labda ya moyoni yangefanyaje? Yangetoka. Labda wangeelewa, wangeweza kunisamehe. Kwa sababu hata mimi sielewi nimefikaje kwenye eneo la dhambi. Sasa nitakuuliza, kwa asilimia kubwa watu waliokukosea ulikuwa mwepesi wa kuwahukumu, ila hukutaka kujifunza ni kwa nini walikuwa eneo la dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo anaijua nguvu ya agano la giza, na ndio maana ilimlazimu afe, na ndio maana alisema sijaja kuhukumu, bali nimekuja kuichukua dhambi. Na kuomba mtu wa Mungu, wewe akachukua dhambi ya watu ilete kwa Bwana, usiwahukumu. Kuna nguvu ya agano inayofanya watu wafanye hivyo.
Amen.
Ipo nguvu ya agano. Mantahusha ya pa. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Fanya haraka kusamehe, jifunze kwa aliyekosea. Wewe kaa naye vizuri, afu mwambie ilikuwaje? Imekuwaje mpaka umefanya hichi kitu? Akikuelekeza baada ya kumhukumu, unaweza kumuonea huruma. Na ukimuonea huruma utamsamehe. Hatua za kurithi. Kuna hasira unayo sio ya kwako, na adui anaiandaa hasira hiyo kuua ili upotee katika nchi. Kuna tabia unazo sio za kwako. Adui ameziandaa hizo tabia ndani yako ili watu wakuchukie, alafu waone sio mtu unayefaa. Hata ukifa leo waseme ametusumbua sana. Hakuna mtu anayesumbua watu, ila kuna agano la giza linalowatofautisha watu. Bwana awape neema katika jina la Yesu Kristo, hilo agano likatoweke. Sijui kama unaelewa. Kuna watu umewahukumu, lakini ukirudi ni covenant, ni agano. Ukirudi nyuma utagundua hii sio ngeni kwenye familia yetu. Hii sio ngeni kwenye ukoo wetu. Hii sio ngeni. Kuna familia moja walikufa kwa ukimwi mpaka waliisha. Wakati watu wanawatafsiri kwamba ni wazinifu, sio wazinifu. Lile ni agano, waliwekewa namna ya mauti, wanatakiwa kufa hivi. Walikufa kwa ukimwi mpaka familia iliteketea. Wewe unafikiri kama namuona mwenzangu amekonda hapa anaisha, mimi siwezi kushtuka kama sifanyi. Kwa nini naenda kufanya hicho kitu ambacho mtu namuona anakufa? Nguvu ya agano ni roho inayoforce watu watende vitu visivyofaa. Na wazazi wengi hilo eneo hawajawa serious kuomba, lakini leo maombi haya, na nilitamani maombi haya Mungu angetupa neema, hata kama tungekuwa na mfungo wa siku 3, kila mwendo wa kulisha ambao nimelishi ninaukataa kwa jina la Yesu. Tungefunga hapa labda Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano, tunakataa mwendo wa kulishi. Wewe ni mtu wa kujenga, wewe ni mtu wa kufanikiwa, wewe ni mtu wa kuendelea, wewe ni mtu wa kusaidia wengine, wewe ni mtu wa mkubwa. Kila agano la adui linahitaji gharama kutoka. Haleluya, haleluya. Ninakupa hasira za kiroho. Mtu yeyote asiyepokuwa na hasira za kimungu ndani hawezi kutoka kwenye eneo alilofungwa. Hasira za kimungu. Yaani uone nimechelewa kwa muda mrefu, sikutakiwa kuwa hapa mimi. Adui ameniweka hapa kwa muda mrefu, sikutakiwa kuwa hapa mimi. Amenichezea muda mrefu, sikutakiwa. Kama mama alikosea, nitatubu kwa ajili ya mama, nitatubu kwa ajili ya baba, lakini agano na maovu walioyaacha hayatanichukua.
Amen.
Wao hawapo, lakini maovu yetu, maovu yao tumeyachukua. Si kuna mtu unaelewa?
Amen.
Ala baba satapaya. Nasikia nguvu na mguso wa kipekee. Nasikia nguvu na mguso wa kipekee. Kuna mambo yanakutokea mtu kwa hapa. Umelia sana. Umeumia sana. Adui hawezi kuonea huruma machozi yako, ila ni ishara ya kwamba amekuweza. Ulizaliwa ukujua ni mikono gani ilikubeba. Walitamka nini? Mbona kama unatafuta fedha hata ukipata unamalizia kwenye starehe, unamalizia kwenye vitu visivyofaa. Ungeangalia namna ambavyo Mungu anakupa fedha na hiyo roho inachukua, wewe ni mtu mkubwa mno. Kuna watu anaweza kaingiza 10,000 kwa siku. 10,000 Kwa siku nataka nikwambie, kama lisingekuwa agano la kulisi, hatua za kulisi za kufilisika, 10,000 kwa siku, mtu huyu kwa mwezi ana shilingi 300,000, ndani ya miezi mitatu ana 900,000, ndani ya mwaka ana 1,200,000. Sasa mpe miaka 5, umeishi miaka mingapi na unakamata 10,000 haileti matokeo? Umeishi miaka mingapi unakamata 10,000 na haileti matokeo? Laiti agano hili lingevunjika, kama kwa mwaka una 1,200,000, after 5 years piga 1,200,000 mara 5. Ulikuwa sio mtu wa kukosa kiwanja Uyole mjini. Ulikuwa sio mtu wa kuto kujenga. Ulikuwa sio mtu wa kulia ada. Ulikuwa sio mtu wa kushindwa kununulia watoto nguo za shule. Ulikuwa sio mtu wa kushindwa kumtolea Mungu hata sadaka. Ulikuwa sio, yani zingejaa shuhuda tu. Na najua mimi si wahukumu wala si walaumu. Nafahamu leo baada ya ibada hii maelfu ya watu hapa yanaenda kufanikiwa, watu wanaenda kutoka, na baada ya kutoka lazima tutamuona Bwana. Pokea hiyo neema. Maovu ya baba yako sio sehemu yako.
Amen.
Sehemu yako ni mema aliyoyafanya. Yale maovu sio sehemu yako. Nasikia uchungu. Nimekaa usiku jana, Mungu ananipa hili somo. Ameniambia kabisa, akaniambia mwanangu sikiliza. Wachungaji wengi wanalaumu watu. Ngoja niwaambie, yani wewe kuja hapa kunisikiliza ni fursa ya Mungu kukubadilisha.
Amen.
Nisikulaumu kwa nini haujafanya hiki, yani kuingia tu hapa Mungu ananiambia hii ni fursa. Leo naomba mimi nikutane na watoto wangu. Naomba unikutanishe, nikae ndani yako alafu nihamie ndani yao. Utawaona watu hao ni mashujaa, ni watu waliofanikiwa. Haleluya. Kuna watu unaweza kuwa na ugonjwa, aidha umepooza au una ugonjwa mwingine. Nakwambia hivi, fuatilia agano, nenda kakae na mtu anayejua historia. Mwambie hivi, ni hichi kitu ni kigeni? Atakwambia hiki sio kigeni. Kuna mtu alikuwepo alikufa. Sasa yale maovu baada ya yeye kufa yalikuja kwako. Leo tutakataa.
Amen.
Leo tutakataa.
Amen.
Na leo inawezekana nisiombee sana watu, natamani watu wenye hasira ambao wataomba maovu ya baba, maovu ya mama, maovu ya mchumba, maovu ya shangazi sio sehemu yangu.
Amen.
Tutakataa kwa jina kubwa, jina la Yesu Kristo. Lazima tutoke, familia zetu zitoke. Kwa nini tuyachukue maovu yao? Mema yao yako wapi? Mungu akubariki sana. Swali la kujiuliza, kwa nini tumechukua maovu? Mema yako wapi? Kwa nini wasitupe mema wakatupa maovu? Unayaishi maisha ya mama yako, unayaishi maisha ya mjomba yako, unayaishi maisha ya shangazi yako. Mimi leo nataka uyaishi maisha yako. Haleluya. Mimi leo nataka uyaishi maisha yako. Yaani ibada hii ya leo tunarudisha maisha yetu. Ukisoma Yoeli 2:25 anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa. Miaka yako imeliwa. Sasa kama mwaka wako mmoja unaliwa, ndani ya mwaka mmoja baraka ngapi zimepotea? Ukiona Mungu anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa, kuna watu ni nzige, kuna watu ni palale, kuna watu ni madumadu na umeongozana nao bila kujua. Leo Mungu ataenda kukutenga na kila mchawi aliyebeba hayo maagano ili kuleta madhara. Kama mwezi wa 6 huu hata tubu, mwezi wa 7 tarehe 1 hamtaenda misibani, mtapata taarifa za misiba yao. Haleluya. Naona mabinti wazuri wanashindwa kuolewa, ndio wanakuwa hawatulii. Likiingia giza kuna roho na mwendo wa kulisi wa uzinifu. Unaangalia binti huyu, mbona angetulia? Mbona ng'ombe 10 zingekuja? Mbona hela zingekuja? Mbona kama tungesherekea? Mbona ni mzuri kwa macho? Lakini Biblia inasema hivi, mtu huyo ameibiwa, hakuna asemaye rudisha. Kuna wajinga ambao wamezuia baraka zako. Mwambie leo utatoka kama mshale.
Utatoka kama mshale.
Hebu nimalize na hili andiko. Na yani hili somo Jumatano pia nitaendelea. Hebu nimalize na hili andiko. Mungu, nataka nikuonyeshe. Hivi unajua imani ya bibi unaweza ukatembea nayo, unafahamu? Unajua hicho? Ukitembea na imani ya bibi, kama alifanya mabaya, wewe huwezi kufanya mema. Tufungue andiko tuone. Timotheo wa pili 1 mstari wa 5. Asante Yesu.
Ambayo ilikaa kwanza
Ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi Na katika mama yako Eunike, nami nasadiki
katika bibi yako Lois na Katika mama yako Eunike, nami wewe nawe unayo.
Unaona hilo andiko? Unaona Paulo anapomwambia Timotheo, anasema nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako. Wewe unaifahamu imani ya bibi yako? Unaona kwamba kuna imani ya unafiki ambayo utacheka na watu hao, lakini ndio wanakumaliza. Unaanza kupata kitu eh? Maanake Paulo anajua historia ya bibi wa Timotheo. Ukiona anasema nikiikumbuka, maanake sio kitu ambacho anakisia. Anasema hivi, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo ya unafiki ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na katika mama yako. Maanake baada ya kutoka kwa bibi iliingia kwa mama. Sawa? Na kama wewe ulikaa miezi 9 tumboni kwa mama, huwezi kujitenga na hiyo imani usipopata ufunuo. Haleluya. Imani hii ilikaa kwa bibi na mama yako. Maanake bibi alipomzaa mama yako, hiyo imani ilikaa kwa mama yako. Na wewe umekaa tumboni miezi 9, huwezi kuepukana na imani. Na ndio maana watu wengi hapa, asilimia kubwa, tabia za mama wanazo, lakini asili yake zinatoka kwa bibi. Sasa kama anasema imani sio na unafiki, maanake kuna imani ambayo ni upande wa pili ina unafiki. Unaweza kumtafuta Mungu lakini sio katika uhalisia. Mama yako alikuwa na imani gani aliyoichukua kwa bibi yako? Sio kama unanielewa. Mbaya sio mama yako. Bibi yako alikuwa na imani. Mama yako alichukua imani gani kwa bibi yako? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa mama yako alimsikia sana mama yake ambaye ni bibi yako. Alichukua imani gani? Na wewe je, unafikiri unaweza ukajitenga na hiyo imani pasipo ufunuo? Unaweza? Unaweza? Unaweza kujitenga pasipo ufunuo? Leo ni siku njema.
Amen.
Bwana amefungua kitu ambacho madhabahu hii hata mimi sijawahi kufikiria.
Amen.
Tutajitenga na imani ya bibi ya unafiki ambayo ilipita kwa mama, haitapita kwetu. Wewe amini kwamba nitafanikiwa kuanzia leo. Hizo imani hazitakuchukua. Kaa na mama yako, mwambie bibi alikuwa ni mtu wa aina gani, alafu utaona imani ile ndio inayofanya kazi ndani yako. Kuna watu wanaamini mpaka ninywe pombe ndio naweza kupoteza mawazo, sio imani yao. Kuna watu wanaamini siwezi kuwa mtulivu mpaka nifanye uzinzi ndio nile, sio imani yao. Kuna watu wanaamini bila uchawi siwezi kufanya biashara, sio imani yao. Imani ya bibi iliyokaa ndani ya mama yako na wewe unayo hiyo.
Amen.
Nasikia hasira ya Bwana inawaka ndani. Huraba oshekete paya. Nimesema hatua za kurithi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu funga na Petro wa kwanza. Saka saka. Petro wa kwanza 1 mstari wa 18. Tufunge hilo andiko.
Nanyi mtafahamu kwamba
Nanyi mtafahamu. Sema leo nitafahamu.
mtafahamu.
Sema leo nitafahamu.
Mnafahamu.
Ehe.
Nanyi mnafahamu ya kwamba ni mlikombolewa
Nanyi mtafahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu,
si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Sikiliza, mpate kutoka katika mwenendo wenu. Maana huu mwenendo wewe unao, ni wa kwenu kwenye familia, ni wa kwenu kwenye ukoo. Biblia inasema mwenendo usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Ulipokea mwendo gani? Wewe ulipokea mwendo gani? Na mwingine atapokea. Lazima tufunge huo mlango.
Amen.
Haleluya. Lazima tufunge huo mlango. Kama wewe ulipokea, leo tunaacha kila tulichopokea.
Amen.
Leo tunapokea agano jipya la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Kila tulichopokea, mwambie jirani, kila ulichopokea leo kitaharibiwa.
Kila ulichopokea leo kitaharibiwa.
Leo kitaharibiwa.
Leo kitaharibiwa.
Tulipokea mwendo. Mafanikio ni mwendo, hasara ni mwendo, furaha ni mwendo, huzuni ni mwendo. Unaelekea wapi? Kuna kutegemeana unakoelekea na kile unachokihitaji. Tulipokea mwendo usiofaa. Mwendo usiofaa. Kama tumepokea mwendo usiofaa, tunaweza kutenda matendo yanayofaa? Kwa Kuna Mkristo unapata hasira. Hebu anza kuangalia ulichopokea wewe. Anza kuangalia mwendo uliopokea. Umekucheleweshea muda kiasi gani huo mwendo uliopokea. Kila unapotaka kutenda mema wewe unaharibu tu. Hata dunia ingesema utaharibu tena. Hata wangesema wakakufunga ukitoka utafanya tena. Ni mwendo uliopokea. Hata walio gerezani Bwana akawachukie huko leo. Kama walipokea mwendo wa kufungwa huko huko gerezani, msamaha ukatokea na watu wawe huru. Waliolazwa mahospitali wakatoke. Walipokea mwendo wa magonjwa leo. Soma mstari unaofuata.
Anasema bali kwa damu ya thamani.
Yeah. Bali kwa damu. Sikiliza, tutatumia leo damu. Tutoke. Mimi niangalie hivi hivi. Nimesema mimi ndio mchungaji wa kwanza Mbeya, sijui wengine, ambaye watu watakaa mpaka 15,000. Yaani nitapeleka mpaka 100,000 mbinguni na nitamwambia Baba, hawa nimewaleta, sijapoteza hata mmoja. Nitamwambia Yesu, na nina taji kubwa. Sitasifika kwa utajiri, nitasifika kwa kuwekeza matendo mema ndani ya watu walioharibiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati wanasifiwa wachungaji matajiri, mimi namuomba Mungu nisifiwe kwa kuwekeza matendo mema ndani ya watu walioharibiwa, nitengeneze watu kuwa mashujaa. Wewe ukawe shujaa, wewe ukawe shujaa, wewe ukawe shujaa, wewe ukawe shujaa, wewe ukawe shujaa.
Amen.
Hakuna kitu mimi nitakukumbuka wala wewe utanikumbuka isipokuwa pale ulipoharibika. Unajua mchungaji wangu Mungu alinitumia kunitengeneza. Nenda ukamiliki kiwanja, nenda ukajenge, nenda ukafanikiwe. Huo udhaifu umeondoka.
Amen.
Baba, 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 baba. Hey, I feel power from heaven. Najisikia kulukaluka. Naona watu ambao leo ukielewa huwezi kuchezea tena uchafu. Tokeni hilo eneo. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mwambie jirani unaenda kuinuka. Leo tunatumia damu ya Yesu. Mwendo usiofaa wa watu wenye hila. Leo tunakanyaga kushoto, tunakanyaga kulia, alafu tunatembea kama askari wa Bwana.
Yes.
Sharababa seterohosha. Acha unyonge. Wewe sio mbaya. Kuna mwendo usiofaa walikuwekea. Na ndio maana una bidii isiyoleta matokeo, kwa sababu Yesu hana hila. Kuanzia leo kila bidii utakayoifanya kwenye haki ikalete matokeo.
Amen.
Ikalete matokeo. Baba, asante kwa neno lako. Leo tunakombolewa bure. Hata kama walituuza kwa damu ya kondoo, hata kama walituuza kwa damu ya ng'ombe, leo tunakombolewa bure. Anasema mmekombolewa bure leo hii, yani mmekombolewa. Sio nitakombolewa. Yani simama juu alafu kiamini tayari. Tuingie kuomba.